Mapema kwa mtaa wetu ofisi wa Sweya tuna vituo vitatu vya upigaji kura. Kituo kimoja ndio hiki ambacho tupo hapa sasa hivi ni katika chuo cha Fisheries, lakini vituo vingine viwili viko katika ofisi ya mtendaji. Cha ajabu sana, asubuhi mapema wakati tunaamka, mgombea wa nafasi ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa Bwana Bahati Alphonse Madibi ameonekana, nimemuona, tumemuona wananchi akibeba sanduku la kupigia kura na akiingia nalo katika ofisi ya serikali ya mtaa. Tulipojaribu kuuliza tumeambiwa anakwenda kufungua. Sasa ni vitu vya ajabu sana, ofisi ya serikali ya mtaa inafunguliwa na mgombea wa Chama cha Mapinduzi Bahati Alphonse Madibi na akiwa amebeba sanduku la kupigia kura. Sasa tunashindwa kuelewa ni mgombea wa nafasi ya mwenyekiti ama ni msimamizi msaidizi pia wa uchaguzi katika mtaa wetu wa Sweya. Kwa hiyo tumeanza asubuhi uchaguzi wetu katika tarufani kama hiyo asubuhi ya saa 11 hii akiwa anashughulika na akiwa amejibebesha masanduku ya kupigia kura na akaingiza katika kituo cha kupigia kura. Kwa hiyo tunaendelea kufuatilia tuone ni kwa namna gani kufuatilia, na wakati tunaanza uchaguzi tumeambia mawakala wetu wahakikishe wanafanya upekuzi wa hali ya kutosha katika ofisi hiyo, kwa sababu ni ofisi ambayo ina vyumba vingi, lakini tukwende chumba kimoja baada ya kingine kuangalia je, sanduku la kupigia kura liko wapi kabla ya kuanza kwa zoezi la uchaguzi. Asante sana.
Tena.
Tezwa limeonekana hilo sanduku amekuja nalo saa 11 za asubuhi na ameliingiza katika kituo cha kupigia kura, ambapo baada ya kufika pale mimi pamoja na wananchi wenzangu tumejaribu kuhoji, lakini tumekosa nafasi ama tumekosa fursa ya kuingia kutafuta hilo sanduku la kupigia kura limewekwa maeneo gani, kwa sababu ni ofisi ina vyumba vingi, hatujui limewekwa katika chumba gani miongoni mwa hayo. Kwa hiyo tulichokifanya, mara yetu tumeitoa kwa wakala na wananchi, tuwe makini katika uchaguzi huu, kwa sababu kama mwenzetu anakuwa ana uwezo wa kubeba sanduku la kupigia kura, sisi hatufahamu amelipata wapi, aidha alikuwa nalo kwake ama amelitoa wapi. Lakini pia zoezi hilo likiendelea la kuingiza sanduku, walikuwa na askari ambao walikuwa wanamlinda kuhakikisha sanduku hilo linaingia ndani, au askari ambao pia ni walinzi kwenye uchaguzi huu.
Ndugu mgombea Mabamba, bila shaka jina lako sio geni kwetu na kwa wananchi wa mtaa wa Sweya, kwa sababu jina lako limekuwa likitaja katika kampeni mbalimbali za mikutano ya wagombea wa CCM, ikionekana wewe ni mtu mbaya kwa wananchi.
Naam. Naam. Naam, naam. Naam. Naam, naam.
Hilo jambo unalizungumziaje ndugu Mabamba?
Nadhani siasa, kuna namna ya siasa ambayo wenzetu wamekuwa wakifanya ama wamekuwa na siasa ya kuchafua, hasa watu wa Chama cha Mapinduzi. Wamekosa sera ya kuzungumza kwa wananchi kwamba kwa muda wa miaka 5 wanakwenda kuwafanyia nini, na mwisho wa siku wameandaa propaganda ikiwa ni pamoja na kuchafua watu. Tumejitahidi kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA na wagombea wetu katika maeneo yetu yote ya mitaa hii, lakini pamoja na kata kwa ujumla, kuhakikisha kwamba tunakwenda kunadi sera kwa wananchi. Tukipata uongozi tunakwenda kufanya nini kwa miaka 5. Wenzetu kwa sababu hawana sera wamekuwa wakitukana, wamekuwa wakitukashifu kwenye majukwaa. Kwa hiyo sisi tumefanya siasa ya kistaarabu sana, na kupitia siasa hiyo ya kistaarabu sana tunaamini tutashinda kwenye uchaguzi huu, kwa sababu wananchi wametuelewa, wananchi wametuamini, na wananchi wamekuwa na kiu kwa muda mrefu ya kupata mabadiliko katika mtaa wao wa Sweya.
Ndugu Mabamba, kwa kuwa tayari mnaamini mtashinda, je, mnaahidi kuwafanyia nini wananchi wenu ambapo mtakuwa mmechukua kiti hiki cha mwenyekiti mtaa wa Sweya?
Asante sana. Kama vile tulivyokwenda kujinadi kwa wananchi ama kupeleka vipaumbele vyetu, tuna vipaumbele 6 katika mtaa wetu wa Sweya, ambao mtaa huu umekuwa kwa changamoto zaidi ya miaka 10 bila kuwa na serikali ya mtaa. Kuna kipindi tumewahi kuishi miaka 5 bila serikali ya mtaa, lakini baadaye tukapata viongozi wa serikali ya mtaa ikiwa ni mwenyekiti na wajumbe walioteuliwa ambao wakuchaguliwa na wananchi kwa kigezo kwamba wengine hatujui kusoma na kuandika. Kwa hiyo katika vipaumbele vyetu ambavyo tumevielezea kwa wananchi, tuna vipaumbele 6, tuna vipaumbele vya kiuchumi, tuna vipaumbele vya kiafya, tuna vipaumbele vya elimu, miundombinu, tuna habari ya ulinzi na usalama, lakini pia tuna kipengele kingine kinachohusiana na habari ya afya.
Kwa hiyo ndugu, ni kwamba wananchi wakuamini.
Wananchi tangu wapo wananiamini, na ndio maana kama unavyosema umeshiriki katika kampeni na umeona mikutano yangu ya hadhara, watu wanakuja, tunazungumza maisha yetu. Serikali ya mtaa ama viongozi wa serikali ya mtaa ni viongozi ambao wanakwenda kuwakilisha wananchi katika level ya chini sana katika mitaa yao. Naam.
Basi ndugu Mabamba, kama ambavyo umefika katika kituo hiki cha kupiga kura, je, umeuonaje mwitikio wa wananchi katika kujitokeza kwa ajili ya kupiga kura?
Naam, naam. Wananchi wameanza kujitokeza na vituo vimefunguliwa, wananchi wanaendelea kupiga kura, japo tuna changamoto ya mvua, lakini tunaamini watu watajitokeza na watapiga kura na kura zao, na tunaamini wananchi wametuelewa, zitakwenda kwetu na tutashinda na tutawasaidia.
Ndugu mgombea, wewe tayari umepiga kura?
Asante sana.
Tayari umepiga kura?
Hapana, mimi nimejiandikisha katika kituo kingine cha ofisi ya serikali ya mtaa, lakini kutokana na zile Na zile vitu ambavyo vilikuwa havijaeleweka eleweka, ile mijengo mijengo ambayo ilikuwepo tangu asubuhi. Kwa hiyo imebidi ni mimi pamoja na wananchi wenzangu kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa na zoezi linaenda sawa. Kwa hiyo baada ya kutoka hapa nakwenda kupiga kura katika kituo kingine ambacho nimejiandikishia mimi.